Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kidume hiki ndiyo kinaripotiwa kuwa mtu pekee anayechukua namba sasa hivi ulimwenguni kwa kuwa na sura mbaya. Hapa kwetu tulikuwa naye mtu ambaye yeye aliandamana kwa kuona sura yake imeonewa kwa kutokuchaguliwa katika mashindano ya watu wabaya zaidi nchini Tanzania. Lakini hata tukimlinganisha na mtu huyu ambaye madaktari wameshindwa kumfanyia upasuaji, bado hatomfikia mtu huyu mwenye sura mbaya duniani. Bwana huyu ndiye anayeshika namba mwenyewe akisema ya kwamba madaktari pamoja na ubingwa waliokuwa nao katika nchi yetu, lakini bado hali ni tete upande wangu. Nimejaribu kuirudisha sura hii katika hali nzuri, lakini imeshindikana, na mimi nimekuwa mfano. Ila ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na huyu ndiyo mwanamke anayetajwa kuwa anachukua namba kwa hivi sasa katika wanawake wenye sura mbaya ambao hawapendezi kwenye kioo. Kioo hakidanganyi. Lakini kwa mwanamke huyu imekuwa sheshi sio la nchi yake. Sina la kuwasimulia wala kuwafundisha. Mwenye komenti juu ya bwana huyu ambaye anachukua namba na bibie huyu ambaye ndiye anayekamata nafasi ya sura mbaya, unaweza ukakomenti ukasema la kwako, maana ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na kama wapo ambao wanachukua namba dhidi ya hawa wawili, unaweza ukakomenti ukaniambia ni nani huyo ambaye anavunja rekodi hii. Usisahau kusubscribe MTAVASSY TV. Gusa neno subscribe, gusa kengele ili tuendelee kupata burudani za maumbile ya Mwenyezi Mungu.